Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time. Kwa mara nyingine tena tumepata nafasi ya kukutana hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa NCOZ. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, siku za nyuma kidogo nilikupa taarifa ya Tanasha Donna kupokea ushauri safi kabisa na Murwa kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, mama mwenye pesa zake huyo. Hii ni baada ya skendo za hapa na pale za Diamond Platnumz kuchepuka na official link kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Zari the Boss Lady kumpa ushauri safi kabisa na Murwa Tanasha Donna kwa kumwambia kwamba kama anataka kufanya maamuzi yaliyo sahihi, basi asubirie mpaka mwisho, yani asubirie mpaka movie iandike the end, ndipo atakapojua ukweli. Cause siku zote ukweli huwa unakuja mwishoni, ukweli huwa hauji mwanzoni, kipindi ambapo mapenzi yanakuwa matamu huwa hauji katikati, huwa unakuja mwishoni. So huo ndio ulikuwa ushauri wa Zari the Boss Lady kwa Tanasha Donna ili aweze kuishi vizuri na Diamond Platnumz. Kama una kumbukumbu nzuri ya kipindi cha nyuma kidogo, kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na Dead na Zari the Boss Lady, hakuna chokochoko za hapa na pale. I mean, hakuna maneno ya wataalamu wa mambo yalikuwa akisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Diamond Platnumz kuchepuka na Hamisa Mobetto. Na Diamond alikuwa anakana sana ili swala, alikuwa anakataa kupita maelezo kwamba ye kwa Zari ni mtu mwaminifu, hajawahi kumcheat Zari na vitu kama hivyo. Alikuwa akimkana sana Hamisa Mobetto, lakini mwisho wa siku Hamisa akawa na kibendi fulani hivi, and end of the day Dylan akaja kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa mambo yakazidi kuwa mambo, picha zikavuja, baadhi ya video zikavuja zikimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz tena kitandani wakifanya yao na vitu kama hivyo. Ndipo Diamond Platnumz ikambidi tu akubali, japo kishingo upande, kwamba ni kweli alikuwa akichepuka na Hamisa Mobetto, na end of the day wakabahatika kupata mtoto ambaye ni Dylan. So mambo yakawa hivyo, na Zari the Boss Lady akajengua kutoka kwenye mikono ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Sasa baada ya chokochoko kuanza kati ya Diamond na Lin, Zari imebidi amwambie tu Tanasha ukweli, akoza anamjua Diamond akili zake. Kipindi kile alikuwa anakataa hivyo hivyo, lakini end of the day mambo yakaja kuwa wazi. So kama nataka kufanya maamuzi sahihi asubirie mpaka mwisho. Ebane, mwandishi wetu hapa Kevin Kamsache anatujuza kwa kina.
Right, of course, another beautiful day. Welcome to this site. Usisahau kusubscribe pindi ambapo utamaliza kuitazama hii video, tuachie comment yako, like and share, alafu kila kitu kinakwenda vile ambavyo inatakikana. My name is Kelvin James Kamsache, the only king, last king on this site. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha michongo yote inasimama kwenye line, right? Of course, moja kati ya trending ambazo sahii kama zimechafua kinoma noma huku kwenye ma Instagram, au sio, ni kuhusiana na kile ambacho kinataka kufanywa na mwanadada Tanasha Donna all the way kutoka 254 Kenya, ambaye huyu ni shemeji yetu Shemela, ambaye anamdate moja kati ya artist wakubwa kutoka East Africa, Diamond Platnumz. Of course, hivi karibuni kumekuwa na story ambazo zimekuwa zikitrend pia kwenye mitandao ya kijamii, social network, kuhusiana na vile ambavyo maisha ya mastaa hawa couples kutoka Tanzania ni 254 Kenya ikiwa inazungumziwa kwa wingi, na moja kati ya comment ambayo tumeweza kuiona ama kupita nayo ni comment ya baby mama wa Diamond Platnumz ambaye alifanikiwa kupata naye watoto wawili. Namzungumzia mwanadada kutokea nchini Uganda, UG Zari the Boss Lady, ambaye tunaweza tukasema kwamba ameweza kumpa warning Tanasha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Well, tuko nakumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zinamhusu Diamond Platnumz kuweza kuchepuka na Lynn, kama utakuwa unamfahamu huyu mwanadada ambaye ni video vixen, lakini pia amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Of course, Zari the Boss Lady amekumbushia moment ambayo iliwahi kumtokea yeye wakati yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz katika kipindi ambacho kulikuwa kuna tetesi eti Diamond alikuwa akimdate Hamisa Mobetto, jambo ambalo baadaye lilikuja kuwa wazi, na of course Zari aliweza kuachana na Diamond mara baada ya visanga hivyo kuweza kutokea, lakini source ilikuwa ni kuibuka kama fununu katika mitandao ya kijamii. In case you don't know, utakuwa unafahamu siku za hivi karibuni mwanadada Lynn ambaye aliweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii hivi karibuni baada ya kuachia picha ambazo zilikuwa zinamwonyesha design fulani kama yuko katika kitanda ambacho inatajwa pia Tanasha aliwahi kuwa katika hicho kitanda, na of course kuachia picha kwenye mitandao ya kijamii katika kitanda ambacho kinaonekana kuwa the same. Of course katika utetezi wa hivi karibuni wa shemela wetu Tanasha aliweza kuandika kupitia Snapchat yake kwamba hey, hicho kitanda kinatokea Danube, so kila mtu anaweza kuwa nacho. Hiyo ilionekana kama utetezi kwa kile ambacho mwanadada Zari aliweza kuandika via Snapchat, pamoja na udaku ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya namna ambavyo Diamond huenda ataanza mdogo mdogo kumsaliti Tanasha kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye social network. In case of that, pia mwanadada Zari kupitia mtandao wake wa Snapchat aliweza kuandika kwamba wakati mwingine jambo zuri ambalo unaweza kulifanya ni kufunga mdomo wako na kuacha macho yako wazi yaone kweli huja mwishoni kabisa mwa jambo lolote. Haya ni maneno ambayo aliweza kuandika Zari the Boss Lady katika mtandao wake wa Snapchat, ujumbe ambao ulilengwa kwa mtu ambaye anatajwa kutoka na Diamond katika wakati huu, Tanasha Donna. By the way, ushauri wa Zari kwa Tanasha umekuja katika wakati ambao inatajwa mpenzi huyo Diamond amekuwa akipuzia tetesi za jamaa kwamba anatoka na anarejesha majeshi kwa Lynn ambaye amewahi kutajwa naye kudate katika siku za hivi karibuni. Of course, mbali ya drama hizi ambazo zinaendelea kwenye social network, ilionekana kama kuna sintofahamu na jibu ni kujibu baina ya Tanasha na Zari. Of course, tutakuwa nakumbuka moja kati ya post ambayo ilipostiwa kwenye mtandao wa Snapchat na mwanadada Tanasha akiandika kwamba sasa issue iko hivi kwamba kikawaida huwa sipendi kabisa kuwapa watu attention wanaoitaka kwa njia ambayo sio sahihi, lakini nikichokozwa kiasi hichi ambacho jina langu linachafuliwa huwa siwezi kujizuia. Hayo yalikuwa ni maneno ya Tanasha Donna ambaye aliweza kuposti via Snapchat, na of course pia ilitajwa kwamba anamjibu mwanadada Zari ambaye ni mkubwa kwa umri. Ukimtoa Tanasha, Hamisa Mobetto na Diamond mwenyewe, yeye ni mtu mkubwa ambaye amewazidi katika umri, na of course alipata time ya kuweza kumdate Diamond na kuzaa naye watoto wawili. By the way, kulikuwa kuna hamu kubwa ambayo ikisubiriwa, ilikuwa ni Februari 14 ambapo official announcement ilitoka kwamba huenda Tanasha pamoja na Diamond wangeweza kufunga ndoa, lakini mpaka this time around still watu wanasubiria kuona hiyo ndoa kati ya watu hawa wawili, moja kati ya couples kubwa sana kutokea East Africa. By the way, if you don't know, now know that. Mimi ni Kelvin Kamsachi, the last king, only king here. Unaweza kunitafuta via Facebook, Instagram, Twitter, natumia Kelvin James Kamsache. I got you.
Naam, mambo ndo yako hivyo. Au na lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Wewe niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Wanatumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Scared of fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, Middle Simba.
Middle Simba sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari. Konki fire. Konki fire, konki liquid. Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo. Hatari fire. Middle Simba, Middle Simba sio kwa ubuyu huu. Hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.